Mzigo unaitwa Spice My Heart. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngome inaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Chioma. Kazi yake kubwa ilikuwa ni mama ntilie, lakini chakula chake kilikuwa ni kitamu sana. So alikuwa akishusha tu ni amemaliza, na ulikuwa kila chakula chake mara moja lazima urudie tena. Ni kama alikuwa anatumia kivumba hivi ama uchawi. Sasa baada ya hapo tunamuona huyo mshikaji hapo anaitwa Francis. Jamaa alikuwa ni wakishua sana. Siku hiyo alikuwa anaondoka kazini, bi mkubwa wake akawa anamsisitizia kwamba asisahau kunywa dawa kwa sababu ugonjwa utamrudia tena, hivyo amalizie dozi hata kama amepata afadhali. Akamwambia sawa mama, nimekuelewa. Kwa jamaa baada ya safari kwenda kazini, kwa bahati mbaya gari lake likawa limepata hitilafu njiani. So ameshuka hapo, amempigia fundi kwa ajili ya kumwambia kuwa yupo maeneo gani aje kutengeneza. So fundi baadaye akawa amefika, akawa amempigia pia mama yake, anamwambia mama, nipo hapa, kwa hiyo gari imepata hitilafu kidogo, siwezi kwenda kazini kwa muda ambao nimepanga. Bi mkubwa akamwambia sawa, nimekuelewa mwanangu, lakini hakikisha unakunywa dawa ambazo umezibeba. Akamwambia sasa nitakunywa wapi? Akamwambia inabidi unywe, lakini kabla ya kunywa ule, tafuta chakula sehemu yoyote ambayo unaweza ukala, alafu ndio unywe dawa. Akamwambia mimi sioni sehemu ya kula hapa, naona tu vibanda vibanda. Akamwambia nenda kwenye hivyo vibanda vibanda, wanaita buka, yani buka ni kama mantilie kule Nigeria. Akamwambia mama, nakulaje chakula mimi kwenye mgahawa wa mantilie, huoni kama ni sehemu chafu chafu zile? Akamwambia hapana mwanangu, inahitajika usurvive, kwa hiyo fanya ufanyavyo, nenda kale hapo ili umeze dawa. So baadaye mshikaji akawa amekuja hapo haraka kwenye huo mgahawa, akawa anamwambia huyo dada, jamani, naomba mnisaidie chakula. Sasa sister akaa kama amemuignore hivi, yani hamjali, anaendelea kuhudumia wateja wengine. Huyo dada kama nilivyokuambia anaitwa Chioma. Baadaye akamwambia kaka, unasemaje? Akamwambia ili eneo lenyewe linaonekana kuwa ni baya kabisa, yani mimi siwezi kuendelea kukaa hapa, naomba nipeni chakula niondoke. Dada kwa sababu alikuwa na matani sana, akaa anageukia wateja wake, jamani, anasema kwamba huku eneo baya nibadilishe, msikilizeni. Jamaa akamwambia hey, nisikilize bana, mimi naomba unipe chakula niondoke kwa sababu siwezi kuendelea kukaa hapa kwa muda mrefu. So akaambia niambie basi unataka chakula gani? Hapa kuna ubwabwa, kuna maragi, kuna kila kitu, unataka chakula gani? Akaambia nipe chakula chochote kile ambacho naweza nikala. Akaambia hapa sio kwenu, kama huko kwenye mesi kubwa za matajiri, kwa utakapo utakula basi sawa. Kwa baada ya muda, baada ya kumtaniatania jamaa, dada akamwekea pale chakula, mshikaji kakipiga kama ilivyotakiwa, na mwisho wa siku akawa amemwachia pesa. Sasa wakati namwachia pesa akamwambia nipa na hela 3,000 wakati na chakula nauza na hela 1,000 tu. Akamwambia wewe pesa ya ziada zingatia tu kwamba ama ona kama nimekupa kama charity, yani msaada. Alafu jamaa akawa ameondoka zake pale. Baada ya muda tunamuona huyo dada hapo anaitwa Sharon. Kwa bahati mbaya alikuwa anataka kumgonga huyo mzee, so alikashuka kwenye gari haraka, akawa anampa maneno machafu pale. Wewe mzee unatembea unataka kufa, kama unataka kujua si unywe sumu. Sasa wakati yale inaendelea, huyo dada Chioma akawa ameshindwa kuvumilia, amekuja hapo haraka akampiga kibao huyo Sharon, akamwambia una akili kweli wewe? Huoni kama wewe ni mtu mzima? Kwa hiyo unamfokea, unampa maneno ya ajabu. So ugomvi ukahamia kwake pale, wakawa mbishana vya kutosha. Sharon akaona mambo yashakuwa mengi, akapanda gari lake huyo akawa ameondoka. Sasa mshikaji amerudi nyumbani, akawa anamwambia bi mkubwa kwamba bwana, nimetoka kula chakula mahali, ya chakula ni kizuri sana sikwambii. Akaambia chakula gani hicho? Akaambia chakula cha buka, yani nilipata ile flavor ya chakula cha nyumbani kabisa. Akaambia okay sawa. Baadaye pia tunarudi tunamuona dada Chioma anaishi na huyo mzee, licha ya kwamba kwa baba yake mzazi, lakini alikuwa anamchukulia kama mzee wake, na kwa sababu huyo mzee alikuwa akiumwa magonjwa ya moyo, so Chioma alikuwa akipambana sana kuhakikisha anampa dawa zile ambazo zinatakiwa na kila kitu ambacho mzee anakihitaji kutokana na hali yake ambayo inaendelea. Sasa baadaye tunarudi hapo tunagundua kwamba huyo dada Sharon ni mpenzi wa huyo mshikaji Francis. Sasa siku hiyo wapo hapo kwenye mesi, wapo kwenye sehemu ya kulia chakula. Mshikaji akawa anamwambia kwa nini wewe upike chakula kama cha buka vile, yani chakula kama cha mama ntilie homemade, yani chakula kizuri. Kila siku unaniagizia vyakula kutoka nje. Huyo dada akaambia kwa hiyo wewe umeenda huko kwenye mgahawa wenu sijui wa buka, umeona chakula ulichokupikia tayari sasa hivi unaniambia si nikupikie nifanye. Mimi nishakwambia mimi siwezi kumpikia mwanaume ambaye hajanioa. Ukitaka nikupikie nioe, mwisho wa siku masuala mengine yaendelee. So baada ya kumaliza kuongea pale, kesho yake asubuhi tunaona mshikaji anatoka na tena kazini. Sasa huyo hakuwa amepata chochote kitu, yani hakuwa amekula kabisa. Na tageti yake ilikuwa ni kwenda kwa dada Chioma ili aende kupata chakula ambacho yeye anaona ni kizuri zaidi. Sasa amefika hapo kwa muda mrefu sana, anasema huyu dada mbona hatokei? Yani ndio shida ya wafanyakazi wa Kiswahili, wateja wapo lakini dada hayupo mpaka muda huu. Anategemea sisi tutakula wapi? Hebu angalia muda huu. Muda umeenda kabisa. Sasa wakati hapo anaondoka, huyo dada naye ndo akawa anaingia na mkokoteni wake hapa. Anapiga makelele, wateja wake akawa wamempokea pale, wakatoa vyakula vile ambavyo vilikuwa kwenye mkokoteni. Jamaa akafika hapo akamwambia, wewe madam, yani kwa nini unafanya biashara ya Kiswahili sana? Yani nimefika hapa muda mrefu, wateja hapo hapo muda mrefu. Akaambia, hey, mzee usinifokee fokee bana. Hawa wateja wangu wapo hapa siku zote, hawajawahi kuondoka kwa sababu sijui nimechelewa. Hizo tabia unazoleta wewe ni mpya. Mimi sitaki bana. Mimi kwangu mteja sio mfalme, mteja kwangu mimi ni mtu wa kawaida tu. Hebu leta hilo bakuli lako nikuwekee chakula. Sasa baadaye hapo huyo Sharon alikuwa amemfuata mshikaji kumpa chakula kwa sababu aliona ameondoka nyumbani akiwa hajapata chochote. Wakati ameingia hapo anamkuta jamaa anapiga zake msosi. Dada akaanza kufoka, "Yaani wewe, yani nimetoka nyumbani kwa mapenzi yote nikuletee chakula, alafu nakuja nakuta unakula vyakula vya ajabu ajabu, vyakula vya uswahilini. Mimi sijapenda bana. Sio vizuri, kwa nini unifanyia hivyo?" Akaambia, hiki chakula nimekula kwa sababu nimeamua kula, ndicho kitu ambacho moyoni kinanijia. Kwa hiyo usinilazimishe kula vitu Ambavyo sitaki kula. Sasa Sharon akawa amerudi hapo kwa bi mkubwa, mama yake Francis, akawa anamlalamikia kwamba mwanawe ameenda kumpa chakula kwa mapenzi yote, amemkuta anakula vyakula vya ajabu, vyakula vya Uswahilini. Kwa kweli hajapenda hata kidogo. Sasa baadaye pia tunarudi hapo tunamuona Chioma yupo na huyo mzee ambaye ndo kama baba yake, akawa anamsimulia kwamba kuna mshikaji huyo tangu ale chakula chake mara ya kwanza, yani anamsumbua kweli yani. Alafu kila akija anataka awepo apate chakula. Akamwambia watu wanajua chakula kizuri ndio maana wanakusumbua, kwa sababu wewe chakula chako bwana unapika, yani unapika mpaka unapika tena, vyakula vinatubu kweli kweli yani. Sasa baadaye bi mkubwa akawa amemfuata Sharon akawa anamwambia kwa nini huwezi kumpikia mwanangu eh? Mpikie, hicho ndio kitu ambacho anakihitaji, anataka chakula kile ambacho kinapikwa na mtu ambaye anampenda. Akaambia mama, mimi siwezi bwana kupika, nishakwambia mpaka nitakapooa, yani siwezi kukaa naanza kumpikia mwanaume ambaye hajanioa, hilo jambo ni gumu sana kwangu. Mama akamwambia hamna shida, yani kwa nini usijaribu, jaribu hata kidogo, muda mwingine misimamo hiyo sio mizuri. Siku nyingine tunaona mshikaji sasa ameenda kwenye mgahawa wa dada alafu hajamuona huyo Francis. So akawa ameelekezwa sehemu ambayo dada anaishi. Kwa amekuja hapo akiwa na rafiki yake. Sasa amefika anaambia wewe mbona unafanya kazi Kiswahili sana? Yaani mpaka muda huu bado hujaja kuuza biashara yako. Akaambia unajua nini? Huwa najiandaa vizuri kuhakikisha kwamba pale nikija kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo ndo maana sitaki stress. Lakini wewe umekuwa ukinipa stress sana. Yaani sijui kwa nini. Hebu kama unataka chakula basi hebu kaa chini hapa nikupakulie cha moto moto. Kwa akaa pale, kaa anamwambia rafiki yake kaa hapa. Akaambia nikae hapo. Usijali kuhusu mazingira. Hii chakula ni kizuri mno. Kwa hiyo tulia hapa. So akawa amekaa pale na wapakuliwa chakula. Sasa baada ya kula, jamaa akawa amekuja na rafiki yake nyumbani huko na walikuwa wamebeba take away, yani chakula cha ziada ili mshikaji akijisikia njaa aletee. Sasa alikuwa ameweka chakula hicho jikoni. Bi mkubwa akawa amekuja kwa sababu alimwambia mkamwanaye kuwa ajaribu kupika. Kwa alivyoona hiko akasema hiki atakuwa amepika kwa mwanangu Sharon. So akawa amekionja pale akasema jamani chakula kitamu sana. Akawa amekisifia sana. Na baadaye sasa wakati ametoka hapo akamwita mwanaye akamwambia ni unajua nimekula chakula leo kitamu sana. Yani kama kimetoka sahani nyingine. Sijapata kuona. Kumbe Sharon anajua kupika vile. Yani kwa kweli yani nimeenjoy sana. Akaambia hicho chakula kipo? Akaambia nenda kule jikoni utakiona. So akawa ameenda jikoni alafu hajakiona. Akaambia mama mbona mimi nimeenda alafu sijaona chochote? Akaambia unamaanisha nini? Kile chakula kipo pale amepika Sharon. Akaambia hapana, hicho chakula unachokiona hapo sidhani kama amepika Sharon. Sasa wakati tunazungumza hajafikia mwafaka, ghafla Sharon akawa amerudi kutoka sehemu ambayo alikuwa ameenda. Mama akamwambia hey, hongera sana Sharon, chakula umepika ni kizuri sana. Sharon akasema mbona mimi sijapika chakula chochote? Mama unazungumza nini? Nimeenda nje kununua viungo, sijapika chakula mimi. Akaambia kwa hiyo hujapika? Akaambia eh. Kwa hiyo kile chakula sasa ni hicho ambacho cha kimetoka mgawani? Akawa anauliza mama. Akaambia eh, kimetoka mgawani. Francis akajibu. Akaambia kwa hiyo wewe, Sharon akaanza kulalamika, kwa hiyo wewe yani mimi nimeenda kuchukua groceries, nimeenda kuchukua viungo, sijui chakula cha kuja kupika hapa, wewe umeenda kwenye mgahawa kwenda kula. Kwa kweli tena leo ni weekend, hujasubiria hata mimi nikupikia. Akaambia wewe nilishakwambia unipikie ukakataa, sasa mimi nifanyaje? Nikaamua niondoke. Baadaye tunamuona Chioma siku hiyo alikuwa anaumwa yani. Hapo rafiki yake huyo Stella akawa amekuja amempa dawa akampa na maji hayo. Zamani tulikuwa tunaita maji ya kandoro. Baada ya kumpa pale akaambia utakuwa sawa. Tunamuona Francis amekuja hapo kwenye mgahawa lakini hakuwa amemkuta. So akawa ameenda moja kwa moja nyumbani kwake. Amefika hapo akawa amegonga, jamani, jamani humu ndani hodi hodi. Akawa ametoka huyo mzee ambaye tunasema baba yake sasa hivi Chioma. Sasa akamwambia vipi Chioma yupo wapi? Nimekuja kumtazama. Sasa huyo mzee akati anaendelea kujibu, Chioma naye ndo alikuwa akitoka ndani. Akaambia vipi wewe mbona upo hivyo? Akaambia naumwa, akadondoka pale, alikuwa amezidiwa. So akawa amemchukua na kumwaisha hospitali. Sasa huyo mzee akawa anamwambia kwamba bahati mbaya unajua nini? Yule alienda kujipa madawa mwenyewe, yani alikunywa madawa bila kupima kujua shida ni nini. Ndio maana ikawa hivyo. Akaambia hey, haizi tu akachukua madawa na kunywa kwa sababu hiyo ni hatari. Unaweza ukazidisha ukubwa wa tatizo. Akaambia ndio hivyo bwana, sasa unajua maskini maskini wetu. Akaambia hapana bwana, hebu tazameni namna ya kufanya. So baadaye daktari akawa amekuja hapo akawa anawaambia anaendelea vizuri, kwa njooni ofisini niwape maelezo zaidi. Akawaambia kuwa anasumbuliwa na malaria sugu, lakini typhoid pia anasumbuliwa na pressure. Basi pale wakawa wamempa dawa na kila kitu. Sasa siku hiyo huyo Sharon alikuwa ameenda ofisini kwa mshikaji. Amefika hapo kwa sekretari, sekretari anamwambia kuwa bosi wake hayupo. Ikabidi apige simu. Baada ya kupiga mshikaji akamwambia kuwa yupo kwenye kikao. Amerudi nyumbani hapo ana hasira kwelikweli. Akamwambia mama, yani haiwezekani nimeenda kule kwa ajili ya kupata dina na mwanao lakini cha ajabu sijamkuta. Halafu nampigia simu ananiambia sijui ameenda kwenye vikao. Vikao gani hivi? Mimi najua tu itakuwa ameenda kwa yule mwanamke kule mgawani, najua tu. Yani sio sawa hata kidogo. Bi mkubwa akasema usijali Sharon, mimi nitaongea naye. Sasa hapo mshikaji anarudi nyumbani Francis. Baada ya kufika tu dada akamuuliza wewe ulikuwa wapi? Mshikaji akajibu natoka kazini. Dada akamlamba kibao akamwambia unatoka kazini? Najua kabisa ulikuwa na yule mwanamke mchafu, yule mwanamke wa Uswahilini. Yaani mimi nachukia sana yule mwanamke, nitamuonyesha. Sasa baada ya mshikaji kuondoka, bi mkubwa akamfuata Sharon akamwambia Sharon, iwe itakavyokuwa, lakini hata siku moja usije ukampiga mwanangu mbele yangu, kwa sababu nitakufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hutoamini kama ndo mimi ambaye nimekufanyia. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho, hili nimeacha lipite, lakini siku nyingine ikijirudia nitakufanya kitu kibaya. Sasa huyo dada baadaye pia akawa amekuja ndani hapo, akawa anamwambia jamaa, Yaani uliondoka kabla sijamaliza kuongea. Mshikaji akamwambia, unajua nini? Kile ulichokifanya pale chini ni mara ya mwisho. Ukifanya tena nitakufanya kitu cha ajabu ambacho udhani ama hujui kama nitakufanya. Akamwambia, kwa hiyo hilo ndo jibu la swali ambalo nimekuuliza. Nimekwambia wewe ulikuwa wapi? Sitaki kuzungumza kuhusiana na hivyo vitu. Na nishakwambia kwamba ukirudia tena kile ulichokifanya nitakufanya kitu kibaya. Sasa siku hii hapo mshikaji alikuwa ameondoka nyumbani mapema sana asubuhi. Dada akawa anamuuliza unaenda wapi? Jamaa akamwambia, yani wewe unauliza naenda wapi? Hujui kama naenda kazini? Jamaa akawa ameondoka zake. Sasa kumbe dada alikuwa akimfuatilia. Baada ya kufika hapo hospitalini akawa amemwambia dada wa reception kwamba nipo na yule jamaa pale. So akawa amemkimbilia. Sasa kwa bahati mbaya wakati ameingia hapo akawa amekutana na yule daktari. Daktari akamwambia wewe unafanya nini hapa? Akamwambia nimetokea kwenye NGO kwa nimekuwa nikitazama wagonjwa ambao hawana uwezo wa kujilipia bili zao wenyewe. Sisi tunafanya misaada hiyo ya kuwalipia bili. Akamwambia jambo zuri sana. Basi fuata taratibu, nenda kwenye ofisi kule ya uongozi na kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye mshikaji akawa amechukua familia nzima, Stella, Chioma pamoja na huyo mzee, akawa amewaleta huku nyumbani. Sasa kumbe huko nyuma yule dada Sharon alikuwa akiwafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amefika hapo na gari lake akawa anamuuliza huyo jamaa, hivi kuna mshikaji hivi kama ana kipanki panki hivi, alafu kuna mwanamke fulani hivi kama mchafu mchafu, yeye ndo walioingia hapa ndani. Huyo jamaa akamthibitishia kuwa ameingia hapa, akasema huyu mwanamke ajui atakuja kujuta sana. Sasa baada ya pale tunaona mshikaji akawa anamwambia dada kuwa anahitajika kupumzika kwa sababu kazi anayoifanya ni ngumu na bado mwili wake haujawa sawa. Akamwambia napumzikaje, inabidi nifanye kazi ili niweze kujilisha mwenyewe, kulisha watu ambao wanazunguka. Jamaa akasema usijali kuhusu pesa, mimi nitakupa naira 10,000 kila siku ambayo utakuwa unakaa nyumbani, kila siku ambayo utakuwa unapumzika. Huyo mzee akasema usijali basi mwanangu, yani mimi nitahakikisha kabisa kwamba hawezi kuondoka humu ndani. Sasa baadaye Francis amerudi nyumbani hapo, dada akawa anamuuliza kwa hiyo wewe ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa kazini. Wewe unanidanganya, eh? Najua kabisa ulikuwa kwa yule mwanamke wako yule mchafu mchafu, yani najua kabisa eh? Akamwambia kama ulikuwa unajua sasa kwa nini unaniuliza? Unataka nini? Unataka kugundua nini? Umeshajua, endelea kujua. Baadaye tunamuona mshikaji wetu Francis yupo na rafiki yake hapo. Huyo jamaa akawa anamwambia kwa mimi naona kabisa moyo wako unampenda sana yule dada wa mgawani pale. Yaani kwa sababu kama ni chakula, yani ungekuwa unaenda tu unakula, lakini yani umeshaonekana kama yani kuna kitu katikati yenu. Wewe utakuwa unampenda yule. Lakini huyo Francis akawa anamkatalia, anasema hapana bwana, mimi siwezi kumpenda. Na huku tunarudi Stella yupo pamoja na Chioma hapo. Stella akawa anamwambia kwamba yule mwanaume anakupenda wewe, hebu angalia macho yake. Alafu naona kabisa na wewe kama unampenda hivi. Mwambie ukweli kama unampenda. Huwezi jua unapoteza nafasi ile. Fine man yule, mwanaume mzuri kabisa yule. Akaambia bana, ananipendaje mimi? Ananipenda, sina elimu, sina chochote. Akaambia hapana bwana, yule mwanaume anakupenda. So ilikuwa hivyo, kila mtu anashukiwa kuwa anampenda mwenzake. Sasa baadaye tunamuona Sharon amekuja hapo mjengoni, amemfuata dada Chioma. Sasa Chioma bado hakuwa amekaa sawa, yani afya yake haikuwa nzuri. Sasa baada ya kufika akaambia unanikumbuka mimi? Akaambia mbona si kama sikukumbuka. Akaambia niangalie vizuri. Akaambia wewe ndio ule mwanamke ule umpiga ule mzee siku ile. Yani wewe umerudi tena hapa, lakini unaonekana kuwa vizuri, umependeza actually. Umefuata nini hapa kwenye nyumba yangu? Akaambia nipo hapa sio kwa ajili ya kubishana na wewe. Nipo hapa kwa sababu nataka nikupe ujumbe kwamba nataka uachane na mwanaume wangu. Nataka uachane kabisa na mwanaume wangu. Ukiendelea kukaa naye karibu nitakuja nikufanye kitu kibaya. Akamwambia kwa hiyo umekuja nyumbani kwangu kunitisha, kunifanyia vitisho. Sasa dada pale akashindwa kuvumilia, akampiga kibao. Baada ya kumpiga kibao, Stella ameingia hapa. Stella ndala mbili. Akamwambia nini kinaendelea hapa? Kwa nini umempiga rafiki yangu? Huyo dada akawa anasema naongea na huyu usiongee na wewe. Akamwambia hapana, huyu ni rafiki yangu, siwezi kuvumilia kuona akipigwa. Stella sasa baada ya kuona huyo dada anaendelea kuwa kichwa ngumu, akampiga kibao, piga sana. Na baadaye sasa akawa analalamika pale, haiwezekani, yani rafiki yangu anapigwa hivi hivi, yani kisa mwanaume. Huyu mwanaume wake si bora angemzuia tu. Kwa nini mwanaume wake mpaka anakuja huku? Si amekosa kitu fulani? Hasijapenda. Na baadaye hapo Francis amekuja anasema nini kinaendelea hapa? Mwambie mwanamke wako sijapenda kabisa. Haiwezekani akaja kumpiga rafiki yangu, anataka kumuua, hajui kama anaumwa. Sasa huyo mzee ndio ikabidi awe kama pale, ngambia akamuelezea kwamba alikuja hapa dada anaitwa Sharon na akasema kwamba achane na mwanaume wake na akampiga vibao. Kaja baada ya kuambiwa vile ni makosa. Amekuja hapo nyumbani haraka sana. Kabla hajafika, Sharon alikuwa kwanza kufika, amekutana mama yake hapo Francis, akawa anamsimulia kwa haiwezekani yule kijana mke chake kimenipiga, bwana angalia alivyoniumiza, angalia alivyoniumiza, amenichangia na rafiki yake, siwezi kukubali, wamenidisrespect to the maximum. Akaanalia pale. Sasa baadaye hapo Francis ameingia, dada akawa amesogea pembeni, bi mkubwa akawa ametokea kwa mbele pale, akaambia yani unawezaje eh? Yani mwanamke mzuri kama huyu unakuja kumfananisha na vitu vya ajabu vya huko Uswahilini? Kwa kweli siwezi kuvumilia mimi kama mama yako, nakwambia kabisa siwezi kuvumilia. Akaambia haiwezekani, huyo ndo ameenda kumpiga mwanamke ambaye anaumwa. Akaambia mimi sijali kama anaumwa ama haumwi, kwa hiyo nakwambia iwe mwanzo na mwisho, usije ukamlinganisha huyu mwanamke wako, huyu ndo mwanamke ambaye mimi nimempitisha, hakuna kitu kingine. Sasa ikabidi Francis aje kuzungumza na dada hapo, amwambie samahani na amwambie pole ya kile ambacho kimemkuta. Akamwambia sawa, nimekuelewa. So baada ya hapo tunatoka. Siku hiyo usiku jamaa amelala lakini haelewi, so ikabidi anyanyuke atoke hapo kitandani, amekuja hapo sebuleni, anaongea na udada hapo, anamwambia unajua nini, nimeshindwa kabisa kulala. Akamwambia umeshindwa kulala, mkeo vipi? Akamwambia sio mke wangu bwana, Huyu ni mchumba wangu tu ambaye inabidi nioane naye, lakini sioni kabisa kama nina ndoto za kuoana naye kwa sababu ya tabia zake. Sipo comfortable kabisa kuona hiki ambacho nafanya. Amekuwa na vitu fulani vya ajabu ajabu vingi. Akamwambia unajua mimi moyo wangu sasa hivi upo kwako. Akamwambia upo kwangu? Eh, hebu mimi usinidanganye bwana. Akamwambia kweli moyo wangu upo kwako kabisa, yani sijui nifanye nini, lakini nakwambia ukweli kwamba nakupenda. Akamwambia na mimi pia si utakuja kuniacha kama unavyotaka kumwacha huyo Sharon. Akamwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo, wewe ni mwanamke mzuri, Sharon ana tabia za ajabu, ndio maana mimi moyo wangu umekinai. Akamwambia sawa. So baada ya pale dada akamwambia kuwa anahitaji kulala ili amfikirie zaidi kutokana na kile ambacho amemwambia. Mshikaji alikuwa amefunguka siku. Kesho yake mchana, wakati dada anauza zake hapo chakula, wamekuja washikaji wakamfanyia vurugu pale, mwaga kila kitu. Dada analalamika, jamani nini kwa nini mnafanya hivi? Sasa baadaye, baada ya tukio lile kutokea, hapo amekuja huyo kidada hapa akamwambia jamani, hey, biashara yako imemwagika, pole sana. Akawa anamsanifu na kumkashifu. Dada Chioma akawa amepata hasira, akamvaa akamwambia haiwezekani, kwa nini imekuwa hivyo, kwa nini imekuwa hivyo? Baada ya pale huyo Sharon akamchukua Chioma na kumpeleka polisi kwamba amemshambulia. So Francis ndio ikabidi aende kumtoa. Akaambia haiwezekani, analalamika hapo dada, mimi nimeumia sana, sio vizuri. Francis amerudi nyumbani hapo anamlalamikia mama yake, anamwambia unajua nini, huyu mwanamke sitaki kumuona humu ndani, yani haiwezekani. Kwa nini ananiingilia kwenye mambo yangu? Mimi nishamwambia kuwa simpendi, simtaki sasa hivi kutokana na tabia zake. Kwa hiyo aache kuingilia biashara ambazo mimi ninazifanya. Bi mkubwa akamuonya akamwambia wewe Francis, nakuonya usije ukasema hayo maneno ya ajabu tena. Jamaa akawa ameondoka zake pale. Sharon akawa ameumia sana. Bi mkubwa akawa anamplease kuwa kila kitu kitakuwa sawa, ataongea naye. Sasa baadaye hapo bi mkubwa akawa amekuja hapo kwa wewe dada Chioma, akaanza na kibao, akaambia kwa nini unanipiga? Kwa nini unanipiga? Umekuja nyumbani kwangu unifanyie hivi? Bi mkubwa akamwambia mimi ni mama yake Francis na nimekuja kwa sababu unaingilia mambo yangu. Wewe si mwanamke ambaye nimekuchagua, lakini umemfanya mwanangu asifikirie chochote ya kufikiria wewe tu. Kwa hiyo nimechoka na haya maswala na nimekuja kukupa onyo. Kama unahitaji pesa nitakupa na hela milioni 30. Uachane tu na mwanangu. Huyo Chioma akasema nisikilize kwa makini madam, kama ungekuja kama binadamu wa kawaida kaongea na mimi kama mama na binti yake ningekuelewa, lakini si umekuja kwa shari, basi mimi nakupa shari pia. Kwanza pesa yako siitaki, alafu wewe mwanao nampenda sana, ndo nakwambia nampenda kweli kweli, alafu hii sehemu siwezi kuondoka, yani siwezi kuondoka kwenye maisha ya mwanao, hiyo hela pia siitaki. So baada ya pale bi mkubwa akawa ameishiwa pozi. Kesho yake asubuhi na mapema sana, kuna hao majambazi hapo wamekuja kwa huyo dada hapo, wameingia ndani lakini wakakuta hakuna mtu, akachukua simu akapiga kwa madam, wamempigia mama yake huyo Francis, madam, hapa hakuna mtu yoyote. Akaambia mnasemaje kwamba hakuna mtu? Intel yangu ilikuwa inaniambia kwamba yupo hapa. Nisikilizeni kwa makini, hakikisheni mnamtafuta popote pale alipo na mnamkamata na mnammaliza, muweni, sitaki kabisa kumuona kwenye uso wa dunia. Sasa kumbe Francis alikuwa nje amesikia kila kitu, akaambia mama, yani sikutegemea kama utakuwa na chuki kiasi hicho. Hii imefikia hatua ya kutaka kumuua mwanamke ambaye hana kosa lolote. Sasa mimi na wewe kuanzia leo ndo tumevunja undugu hapa. Bi mkubwa akawa anasema please mwanangu, nafanya hivyo kwa sababu nakupenda mwanangu. Akaambia mama, mimi siwezi kabisa, siwezi. Yani kwa hiyo hatua ambayo umefikia ya kutaka kumuua mtu, kwa kweli siwezi kuendana na wewe. Akamwambia mimi naondoka humu ndani na nakuacha. So ameshuka hapo chini, amechukua mabegi yake anaondoka. Hapo tunamuona Sharon pia naye ameshuka na begi lake anaondoka. Akaambia vipi? Ah mama, mimi naondoka kwa sababu siwezi tena kubadilisha chochote. Haiwezekani kubadilisha moyo wa mwanao, hanipendi kabisa. Kwa hiyo siwezi kuendelea kulazimisha na nikaendelea kuumia. Sasa baada ya pale bibi mkubwa akamwambia kuwa unajua, kwa kiasi kubwa sana nimekuwa nikikupambania, nimekusupport kwa muda mrefu, lakini ndio hivyo mwanangu hakutaki, sina namna, siwezi kulazimisha moyo wake ufanye kile kitu ambacho huhitaji. Sasa na baadaye pale Francis akawa anasema mama, na mimi nataka niondoke pia kwa sababu nipate peace of mind, nipate amani, siwezi kuendelea kukaa humu ndani na kukuona. Sasa wakati wanazungumza, mlango unagongwa, alafu anaingia dada Chioma. Chioma baada ya kuingia pale akasema, mama, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea mara mwisho wakati mimi na yeye tunakutana. Ile tabia ambayo nilionyesha sio tabia yangu kabisa, na ukweli ni kwamba nampenda sana mwanao, nampenda mno, siwezi kuishi bila yeye. Nilikuwa nakuomba kama kuna uwezekano niruhusu niwe naye, turuhusu tuwe pamoja, nitashukuru sana. Ambie nisamehe sana mama. Akapiga na magoti pale. Bi mkubwa akaambia simama, hauna haja kunipigia magoti. Unajua nini, wewe na mwanangu mnapendana sana, na akiwa na yeye anaonekana kuwa na furaha, kwa hiyo siwezi kulazimisha chochote hapo, tayari mioyo yenu imeshazungumza, siwezi kubadilisha kitu. Kwa kama ni hivyo basi endeleeni, tupendaneni tu, nimewapa tu blessings zangu zote, na ikiwezekana kuoe mapema iwezekanavyo. So baada ya pale dada akapiga tena magoti akaambia mama, nashukuru sana kwa kunipa hiyo chance ndogo ya kuendelea kuwa na mwanao, nashukuru sana. Akapiga na magoti pale. Mwisho wa siku akawa amekumbatiana, kila kitu kipo sawa. Mshikaji ameruhusiwa kudeti na dada, kwa chakula kitakuwa kinapikwa vizuri sana, alafu na mpishi pia ataliwa. Mzigo ulikuwa unaitwa Spice My Heart. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.